Mheshimiwa Mlinga, uliza swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ukatili mkubwa wa wanyama unafanywa pindi wanyama wanaposafirishwa. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia malori yakipita matani na matani yanatoa ng'ombe Karagwe, kanda ya Ziwa, anapeleka Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali isitoe agizo lijengwe kiwanda huko ng'ombe zichinjwe ndio wasafirishwe wapelekwe Dar es Salaam? Mheshimiwa Spika, swali la pili. Mheshimiwa Spika, ukatili mbaya kuliko wote ni upigaji chapa wa ng'ombe. Tumeshuhudia ng'ombe wakiteswa kwa kupigwa chapa. Serikali imeshindwa kubuni mbinu nyingine tofauti na hiyo. Je, serikali inatoa kauli gani na upigaji chapa wa hovyo kabisa na utesaji wa mifugo yetu?
Kwa kweli utesaji wa wanyama ni tatizo kubwa sana. Yaani ukiona kuku wanavyobebwa huko mijini, miguu juu, vichwa chini, kwenye baskeli, pikipiki. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kuhusu uteswaji wa wanyama na nini hatua za wizara katika jambo hili. Dunia inatushangaa tunavyowatesa wanyama.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Goodluck Mlinga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, dhamira ya serikali ni kuhakikisha tunajenga viwanda vya kutosha vya kuchakata mazao ya mifugo, na ndio maana katika baadhi ambapo mifugo inapatikana kwa wingi kama vile mkoani Arusha katika wilaya ya Longido tumefanikiwa kujenga kiwanda ambacho kipo katika hatua nzuri ya kumalizika na hatimaye kuweza kuchakata mifugo. Rai yake ni kwa nini tusafirishe mifugo kutoka Karagwe na mikoa mingine kama Kigoma na kupeleka katika machinjio, hali ambayo inapelekea kurundikana kwa mifugo katika magari na hatimaye kuitesa mifugo hiyo. Sisi tutaendelea na jitihada ya kuhakikisha mpaka kule Karagwe, Kigoma na kwingineko viwanda hivi vinaenea. Lakini ndio maana Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuboresha pia vile vile miundombinu yetu ili kusudi hata hizi hali za ukusanyaji wa mifugo kwa wingi katika magari wakati mwingine ni kwa sababu ya miundombinu. Kwa mfano mkoa wa Kigoma, ile harakati ya ujenzi wa barabara ile itarahisisha mifugo inayotoka katika mkoa huo ili iweze kufika katika soko na hatimaye kuwanufaisha wafugaji na wananchi wa mikoa hii ambayo ina mifugo kwa wingi. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ni swala la uchapaji upigaji chapa ng'ombe. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba nilieleze bunge lako tukufu kuwa tunayo sheria mahususi kabisa ya utambuzi wa wanyama katika sheria za nchi yetu. Sheria hii inatuelekeza kila ng'ombe lazima atambuliwe, na hii ni katika kuhakikisha kuwa tunakwenda sambamba na mahitaji ya sheria za kimataifa, ya soko la kimataifa na nyinginezo. Mheshimiwa Spika, rai yake ni kwa nini tusitafute njia nyingine mbadala badala ya kuchoma ng'ombe moto. Mheshimiwa Spika, rai hii ya waheshimiwa wabunge tunaichukua na tumeanza kufanya kazi ya kuhakikisha tunatumia teknolojia ya hereni, hearings, kwa upande wa ng'ombe wa maziwa, kwa kuwa wabunge wengi wanaonekana kuwa wangependa kuona tunabadilisha utaratibu huu wa kuchoma moto. Tumelichukua jambo hili na tutalifanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuitekeleza vyema sheria ile ya utambuzi wa mifugo yetu.